Kabisa. Inasema lakini sasa Kristo amefufuka.
Twende 20, soma. Lakini sasa Oh, kumbe Kristo amefufuka.
Amefufuka kabisa.
Alafu akasoma andiko akasema Wakristo ni maskini, si ndio?
Kabisa.
Kati ya hii viatu yangu na yake gani ya mtumba? Unaona, imagine anatoka Narok anakuja na slippers huko. Ewe bwana, nyinyi ndio maskini, wa Kristo ni matajiri bwana, si ndio?
Mtihani kabisa.
Akasoma andiko lingine akaharibu Mathayo 19:26 hakumaliza. Changamka mwalimu. Mathayo 19:20, unaona wamevaa rinda hawa. Twende.
Inasema hivi 19 mstari wake inasema hivi.
26 soma. Ndio.
Inasema 26, inasema Yesu akaangazia macho akamwambia, inasema wanadamu hilo, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yote yanawezekana.
Yesu. Ndio. Kwa wanadamu hilo haliwezi, bali Kumbe Wakristo watarithi uzima, maana kwa Mungu yote yawezekana.
Uzima inawezekana.
Akasoma Mathayo 20:23, hiyo pia hakumaliza, akusoma maandiko nusu nusu. Twende.
Mathayo 20:23 inasema hivyo, akamwambia hakika mtanywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wa kuume wa mkono wa Mungu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
Maliza andiko. Maliza. Twende. Kumbe tutapewa.
Tutapewa.
Kwa hivyo Yesu aliongea kweli.
Amen, amen.
Mwalimu wa Kiislamu, karibu kwa dakika 2.
Mwenyekiti asante. Kwanza ndugu yangu alitoka hapa, hoja imeanza kumlemea. Hii sio slippers, inaitwa open shoes. Unasema hapa ni Egerton University na hujasoma msiba. Alafu hii kiatu unaona hii? Hii shilingi 2500. Hiyo yako si ni ya mtumba hiyo? Hii hata pengine shilingi 300. Ukiangalia koti aliyevaa ni ya butcher. Hii koti patia mwenye butcher aendelee kukatakata nyama. Unasikia eh? Ukishinda na hoja wachana na mastara. Hii sio rinda ndugu yangu. Yaani hata macho hauna, ndio nikasema 9:39 Yohana. Narudia pale.
Yohana 9.
Wewe kama hoja imekushinda. Hii inaitwa hii viatu ghali sana unaona eh?
Yohana
Huyu akitoa viatu vyake sasa hivi na mimi nitoe. Haki ya Mungu mtakimbia viatu na nuka hiyo. Hebu teremka.
9:39 inasema Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi, Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ala, kumbe mimi nazungumza na wewe kipofu. Hauelewi. Swali ilikuwa ni ya mtego, na leo umekubali ya kwamba kumbe Yesu hakutuma ulimwengu mzima, ametumwa kwa Waisraeli peke yake. Ukajaribu kuframe ya kwamba Waisraeli watu wote ni Waisraeli. Sasa watu wote hawezi kuwa Israeli. Israeli ni kina nani? Yeremia 56 ama Yeremia 50:17.
Yeremia 50 aya ya 17
Yaani leo ulimaliza somo kabisa, uliposema ni kweli haya maneno, basi umejibu swali ya kwamba nyinyi si Waisraeli.
inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Ehe. Ndiyo. Israeli ni kondoo waliotawanywa. Ehe.
simba wamemfukuzia mbali.
Tulia sasa, usiendelee zaidi. Israeli ni kondoo waliotawanywa. Israeli, wewe sio Muisraeli. Ndio Yesu. Alafu na kushangaa leo umekuja katika andiko pale unasema hebu 15 18 dakika kuisha. Asante. Hata ndarudi kipindi kingine.
Tutaweza kumkaribisha mwalimu wa upande wa Wakristo kwa swali lake kwa dakika 3. Mwalimu wa upande wa Wakristo, swali.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nadhani mada imeeleweka. Yesu alitumwa kwa watu wote. Yesu alitumwa kwa watu wote. Kwanza msomaji, ningependa unisaidie kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia 10:28, kitabu ni cha Yohana
Nipo. Yohana
10:28, 28
10:28 Inasema hivi, Inasema nami nawapa uzima wa milele,
inasemaje? Nami Yesu kwanza anasema anawapa uzima wa milele, wala
wala hawatapotea kamwe.
wala hawatapotea kamwe. Kwa hivyo tunapomfuata Yesu, Yesu anasema ya kwamba hatutapotea. Nisaidie Qur'an pia 43:61.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa
Muhammad anasema kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, ni alama ya kiyama, msikifanyie shaka na nifuateni.
ati ni nini? Kwa nini?
Hii ndiyo njia iliyonyoka,
Sasa sikiliza swali yangu. Muhammad anasema Yesu ni alama ya kiema, na kwanza anasema Yesu ni njia, nifanye nini?
nifuateni.
Okay. Kwa hivyo Yesu ni njia, Yohana 16, alafu niulize swali 14:6.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi kweli.
mimi ndimi kweli, mimi ndimi kweli.
Mimi ndimi kweli. Inasema wacha nifike pale Yohana 14:6.
Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Swali ni hii, Yesu alikuja kutuokoa kwa dhambi ili atupeleke mbinguni. Wapi mahali Muhammad amekuja kutuokoa kutoka kwa dhambi? Hiyo ndio swali yangu.
Amesikia.
Check 1 2. Mwalimu wa Kikristo ameweza kuweka swali lake, na mkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5 aweze kulijibu swali hilo. Muda wako unaanza sasa.
Kwanza kabisa hebu niweke 43:61 Qur'ani niweke sawa.
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia,
Ndiyo. Mtume Muhammad anasema kwa hakika yeye Nabii Isa, hakika yeye Yesu ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia.
msikifanyie shaka na nifuateni.
Hicho kiyama msikifanyie shaka na nifuateni mimi Muhammad, nifuateni mimi Muhammad, sio Yesu hapo na Muhammad. Kwa maana Muhammad ndio anasema yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia kutokea, msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Njia gani hiyo? 6:126 Qur'ani.
Qur'ani 6 aya 126 inasema hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema ya kwamba na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ndiyo. Ala, kumbe dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa haya ni maandiko yaliyosema au maandiko yameweka wazi ya kwamba yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia kutokea, msikifanyie shaka na nifuateni. Sasa je, anayemfuata Muhammadi anapata uzima wa milele ama apate uzima wa milele? Baruani sura ya 8 aya 24.
Hii Baruani 8:24 inasema, enyi mliamini muitikieni Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Enyi Waislamu, ikiwa Waislamu au Muislamu ama Muislamu yeyote atakaitikia Mwenyezi Mungu,
Inasema enyi mliamini muitikieni Mwenyezi Mungu
ikiwa Muislamu ataitikia atamitikia Mwenyezi Mungu,
na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele,
ukasikia maneno ya Mtume Muhammad, kwa maana Muhammad anatupatia uzima wa milele.
najueni kuwa
Tulia. Kwa hivyo Mtume Muhammad ikiwa sisi tutamfuata na kumsikia, tutapata uzima wa milele. Katika lugha nyingine inaitwaje? 40 40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
40:40 Qur'ani
Ndio.
inasema hivi. 40:40 Qur'ani inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. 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 Tulia. Maandiko yameelezea yeyote Muislamu atakayefanya matendo mazuri basi wanaenda peponi, yani paradise. Waislamu wanaenda paradise. Kule paradise watakutana na kina nani? Nisomee kitabu cha Luka 23:43 kama sijakosea.
Luka Luka 23:43.
Wewe unacheka. Anafurahi, anasema
Luka 23:43 inasema, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndiyo. Ala, kumbe Yesu atakuwa wapi? Peponi. Waislamu nao wapi? Peponi. Kumbe Waislamu watakutana peponi huko na Yesu kule paradise. Nyinyi mnakwenda mbinguni, hizi mbingu zitakunjwa kunjwa, zitatupwa chini, nyote mtarudi chini tena. Lakini peponi sisi na Yesu huko juu peponi, paradise. Unaona? Wakristo wanaenda mbinguni, wakati huo mbingu zitaondolewa, mtakaa wapi? Sisi paradise, peponi. Kwa hivyo unaona atakayefuata Muhammad anakwenda peponi. Yeyote ambaye kwamba si Mwisraeli akafuata Yesu, jikoni. Yesu alisema sio mimi. 15:18 wa Korintho wa kwanza. Rudi pale pale tu. Hiyo ndio kanyago yenu siku ya leo.
15 Wakorintho wa kwanza 18 nasema,
Hao ndio kuja kuleta viatu, sijui viatu, sijui nguo. Haya, twende kazi.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Ala, waliolala katika Kristo wamepotea, teremka.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndio. Sasa umaskini uliozungumziwa hapo sio viatu na kanzu. Umaskini hapo ni umaskini wa kiroho, yaani nyinyi hamna chochote, yaani nyinyi maskini, hamna imani, hamna nini, maskini tu. Unaona bana? Kwa maana kwanza dini hamna, Mungu hamna, vitabu hamna. Hii vitabu mnapopelea ni Waisraeli, sio yenu nyinyi. Kwa hivyo naona kwamba maandiko yameelezea kinagaubaga. Swali nimemjibu kulingana alivyotaka. Sasa yeye jamani aje aseme sikumjibu, nasubiri kwa dakika hizo zingine, alafu tumalizie sisi Waislamu tuweze kurudi sasa. Mkipanga siku nyingine mpange kitu kizuri bana. Sisi tunakoroma mahali nakataa.
Mwalimu wa upande wa Wakristo kwa dakika 2 aseme ama swali lake limejibiwa. Karibu. Dakika 2 zimeanza.
Unajua Yakobo 1:18 nasema uwe msikiaji mzuri. Aliulizwa swali ya kwamba wapi andiko Muhammad anatuokoa na dhambi, si ndivyo mwalimu? Yeye akakuja kujibu vitu ya kwanza, amesema wanaenda paradiso, si ndio?
Yake kabisa kabisa.
47:15. Tuone huko paradise mahali wanaenda kuna nini? Changamka mwalimu, twende.
Inasema mfano wa pepo walio inasema walio yaidiwa
Walio watawa Waislamu, twende.
watawacha Mungu itakuwa hivi, imo mito ya maji
Undani kuna mito ya maji yasiyovunda, twende.
yaliyofunda na mito ya maziwa.
Na nini?
Maziwa yani hapa si ng'ombe, yani mito.
Alafu
Inasema isiyoharibika ladha, na mito ya ulevi.
twende. Ya nini? Oh, kumbe paradise tutapata watu kama huyu ni Muislamu huyu, maana inasema mito ya ule.
Watalewa kabisa, ya ulevi kabisa.
Hebu rudia hiyo 8:24 nimeifungua pale. Anarudia rudia hiyo Qur'ani, ndio hiyo hapo baruani nimefungua. Baruani 8:24 soma.
Inasema hivi, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni,
Ndio. Ndio. Anapo sasa waliitwa lini? Mliitwa lini? Maana anasema Mungu Mwenyezi Mungu anapofanya nini?
aitieni.
Anapokuitieni kitu chema, mliitwa lini? Hakuna. Hii ndio Muhammad amewaitia. 1971 Qur'ani. Twende. 71.
19:71 kitabu cha Qur'ani inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Jua ya kwamba hakuna yeyote katika hawa Waislamu wote hawa, twende, lazima waifikie hiyo nini?
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ni wajibu. Maliza andiko.
Inasema hiyo jahannam ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa kabisa
Uliokwisha, yani imewekwa stamp. Alafu akasema ati mbinguni hakuna mbingu, si ndio?
kabisa.
Sisi tunaingia mbingu mpya. 21:1 Ufunuo wa Yohana, twende. Muda umeisha.
Tumeweza kusikia maswali ya walimu kwa upande zote mbili kulingana ama kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Saa hii ama wakati huu nataka kufungua muda, nataka kufungua kwa maswali kwa watu wa nje, watu ambao si walimu, na nitaanza na mtu ambaye ako na swali kuhusiana na mada ya leo kwa walimu wa Kristo, ama mtu ambaye ako na swali anataka kuuliza mwalimu Mkristo kuhusiana na mada ya leo. Yaani namaanisha Mtu Muislamu ana swali kwa Wakristo siku ya leo, ndiye ningependa kupa fursa hii. Sijui kama yuko mmoja miongoni mwetu. Ni kama wanaogopa ogopa. Unajua Biblia inasema waoga hataenda mbinguni. Kwa hivyo
Huyo hapana. Huyo
tutauliza sasa. Nitaruka hiyo fursa.
Hiyo ni nafasi ya Waislamu hiyo.
Hii ni nafasi ya Waislamu. Kwa hivyo ni kama hakuna mtu ambaye ako na swali. Kwa hivyo nitafungua fursa hii. Nitafungua fursa hii kwa Mkristo yeyote ambaye ako na swali kwa mwalimu wa Kiislamu. Mkristo ambaye ako na swali kwa mwalimu wa Kiislamu. Mkristo ambaye ako na swali kwa dakika 3. Hakuna Mkristo ako na swali.
Basi kama hakuna mtu ambaye ana swali, basi mwenyekiti, nadhani tutamalizia pale, maana Waislamu pia ndivyo hivyo, wanafaa kuswali, wanaenda mbali.
Mwalimu, hapa kuna aliye na swali.
Sawa. Ndani ya mada, swali ndani ya mada.
Swali ndani ya mada. Unauliza mwalimu mgani? Mwalimu Mkristo. Kuna swali upande wa Waislamu. Tutaanza na huyu aliye na swali upande wa Wakristo, alafu huyu aliye na swali upande wa Waislamu. Wa Wakristo anza, wewe enda tulia pale, nitakuita. Unauliza swali kwa dakika 2 zisizidi.
Mimi niko tu na swali kwa Kristo kwamba kwa nini Kristo alikuwa anaomba? Hiyo ndio swali yangu. Ingawa alikuwa, kwa nini alikuwa anaomba? Kwa nini alikuwa anachukua wakati wake na kuomba? Hiyo ndio swali yangu. Nilisikia mkisema swali kaa hiyo ati Kristo alikuwa anaomba. So nikauliza kwa nini Kristo alikuwa anaomba?
Mwalimu wa Kikristo dakika 5 ujibu swali. Kwa nini Kristo alikuwa anaomba? Na muda wako umeanza.
Asante. Kwanza hiyo swali rahisi. Nisaidie Petro kwanza 2:21.
Kidogo mwenye kuuliza swali arudi pale.
Mwenye kuuliza swali
ajitambulishe jina, dini, basi. Mkristo, Muislamu aulize swali.
Mi ni Mkristo.
Jina.
Jina naitwa Gordon Okuku.
Swali.
Swali. Kwa nini Kristo alikuwa anaomba?
Sawa, nafikiria mwalimu atajibu, alafu pia upande wa Kiislamu atarudi, itakuwa uadilifu, sio? Sawa.
Itakuwa vizuri. Yesu alikuwa anaomba kwa nini? Nisaidie kwanza kitabu inaitwa Petro wa kwanza 2:21. Ndio hiyo maana.
Petero, kwa nini Yesu alikuwa anaomba?
Kabisa.
Na yeye si mwenye dhambi.
Na yeye si mwenye dhambi.
Inasema Petro wa kwanza 2:21.
Twende.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu ndiye mlioitiwa.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Aliteswa kwa ajili yenu.
Akawaachia kielelezo.
Akatuachia kielelezo.
Mfuate nyayo zake.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba si kwa sababu alikuwa na dhambi, lakini chochote ambaye Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kutuonyesha nini msemaji?
Kielelezo.
Ili tupate kuomba, maana ni sisi tunahitaji maombi. Yesu alikuwa anaomba. Nisaidie Luka 18:1. Ilikuwa ni mfano gani alikuwa anatuonyesha? Twende.
Luka 18:1 inasema, akawaambia mfano, ya kwamba kumwomba Mungu siku zote,
Inasema akawaambia mfano imewapasa imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa,
wala wasikate tamaa. Kwa hivyo alikuwa anatufundisha jinsi ya kuomba. Mathayo 6:9.
Mathayo Matthew 6:9 inasema hivi.
6:9. Inasema hivi.
Inasema basi ninyi salini hivi.
Basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatufundisha jinsi ya kuomba. Yeye hakuhitaji. Kwa nini? Petro wa kwanza 2:22.
Petero wa kwanza 2:22 inasema hivi, yeye Yesu hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
2:22. Twende. Inasema yeye Yesu yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba ili ya kwamba tuonyeshe kielelezo, ili kama Kristo tupate pia kuomba. Asanteni.
Muislamu nafikiria pia atarudi asawazishe kwa upande wake.
Kwa dakika 3 nitamualika mwalimu wa Kiislamu kwa suala hilo pia. Muda wako umeanza.
Kwanza kabisa nafikiri ndugu Gordon, nafurahi kwa swali lako, kwa maana kidogo ulikuwa ukifuatilia sana na ukashangaa Mungu wako leo naomba inakuwaje? Kwa hiyo kwanza Yesu alikuwa akiomba Mungu, na katika Yesu kumwomba Mungu alikuwa na dhiki katika moyo wake. Ukienda katika 26:39 Mathayo, hebu soma 26:36, anzia pale.
Mathayo 26:36.
Ndiyo.
Mathayo 26:36 inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Yesu amekwenda pia kukesha. Amekwenda kukesha na wanafunzi wake, moyo wake una dhiki. Na mara nyingine Yesu alikuwa anahisi kana kwamba amemkosea Mungu sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hiyo mara nyingi alijitenga kwa ajili ya kwenda kuabudu Mungu, anakwenda kumwabudu Mungu. Sasa mimi nashangaa anatufunza kama ni kutufunza jinsi ya kusali, ametufunza katika 6:9 Mathayo akisema, nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Haya ni mafundisho ya Yesu alifunza jinsi ya kusali. Lakini Yesu alikuwa na kesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata paka Yesu wakati mwingine analia kulingana na mujibu wa Biblia, mujibu wa Kristo. Yesu analia akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na tena kitabu cha Ibrania 5:7 nisomewe.
Waibrania 5:7.
Andiko langu la mwisho mwisho nikimalizia.
Waibrania 5:7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Yesu siku hizo za mwili wake ndiyo. Ndiyo.
Akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu, na katika ucha Mungu wake alikuwa siku moja alipoona watu wanataka kumsulubisha, basi Yesu alilia sana machozi mpaka kiasi cha kwamba Yesu alilia na kupiga magoti na kuomba. Kwa hivyo Yesu alikuwa na dhiki katika moyo wake, ndio kwa maana anaomba. Alikuwa anajua mwenye msaada ni Mungu, yeye hana msaada, hawezi kujiokoa mwenyewe mpaka Mungu amuokoe. Ndio alikuwa akilia, akalia sana akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani ya kwamba anajua mtu atakayemuokoa ni Mungu. Kwa hiyo natumai imeeleweka. Kuna swala la mwisho ningependa tu nigusie dakika moja, kwa maana ndio tunafunga.
Sawa sawa.
Nigusie moja tu, andiko moja tu. Ndugu yangu hapa alizungumza kitu kimoja akasema ya kwamba Waislamu katika pepo yao ama katika paradisi yao kutakuwa na pombe, kutakuwa na mvinyo. Lakini Yesu naye unakubali mvinyo ipo katika paradisi ya Mungu ama la? Mathayo 26:39. 26:29 Mathayo.
Mathayo 26:39.
Hiyo pombe ambayo kwamba itakuwa katika paradise ya Mungu, si kama hii wanaokunywa watu wanajisahau majina, mwingine anajikojolea ni mtu mzima. Hapana.
Mathayo 26 26 29 inasema, lakini nawaambieni,
29. Ndiyo. Yesu anasema, lakini namwambieni.
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu.
Tulia. Yesu anasema hata kunywa mzao huu wa mzabibu, yani pombe, kwa maana pombe inatengenezwa na mzabibu. Ukiangalia hata divai inatengenezwa na mzabibu, ndio watu walikunywa wakalewa. Sasa Yesu anasema yeye hata kunywa tena katika uzao wa mzabibu. Teremka.
Inasema hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Ndiyo. Ala, kumbe katika ufalme wa baba yake kuna pombe ya mzabibu ambao kwamba watakunywa watu kule mbinguni. Yaani ndugu yangu, njoo katika Uislamu bwana, Uislamu raha. Salamu alaikum. Samahani.
Naarifiwa kuna ndugu yetu Muislamu aliye na swali kwa mwalimu wa Wakristo. Ningeweza kumpa dakika 2 aweze kuuliza swali lake. Karibu. Na yeye aanze na kujitambulisha na kutuambie ni wa dini gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wa Kristo, neema ya Mungu iwe. Mimi naitwa Salim Gome, mwanafunzi hapa na ni Muislamu kama unavyoniona. Niko na swali kwa Wakristo. Sisi Waislamu tunasema kuwa Yesu sio Mungu. Si sawa? Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu. Wakristo wanasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa? Sasa nataka kujua ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu. Lakini kabla ya hiyo, soma Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ndio hiyo Mathayo 1:1.
Rudia tena.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Okay, sawa. Sasa nawauliza nyinyi mambo mko hapa, mko na akili. Mungu yuko na ukoo? Mungu yuko na jamaa? Yaani Mungu yuko na brothers, sisters? Tafadhali naomba unijibu.
Mwalimu wa Wakristo, dakika 5, swali uweze kulijibu. Muda wako umeanza.
Yaani najua jambo la kwanza, swali hilo kwanza liko nje ya mada, sio kwamba tunalikwepa, lakini liko nje ya mada. Lakini kwa sababu mwenyekiti ametuita ili tujibu, unajua kazi yetu sisi ni kujibu, si ndio?
Kabisa.
Na anauliza ameuliza swali hivi, Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Ama ni Mungu?
Yaani hiyo ni kama nyoka Isaya unaniuliza imezaa nini? Hiyo ni swali gani, si ndio?
Kabisa.
Lakini wacha tuende kimaandiko, tusiende kiakili, si ndio?
Kabisa.
Alisoma Mathayo 1:1, si ndio? Sasa jibu iko hapo, Mathayo 1:23. Soma. Akauliza hivi Mungu ana ukoo? Soma.
Swali nzuri. 1:21.
1:23 hapo hapo Mathayo aliyoisoma yeye. Soma.
Inasema tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao atamuita jina lake Imanueli,
naye watamuita jina lake Emanueli,
yani Mungu pamoja nasi.
Yaani
Mungu pamoja nasi.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo Mathayo 1 aliyoitoa, Yesu ni Mungu pamoja na Akauliza hivi Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Ni Mungu nanyi. Ama ni mwana wa Mungu.
Wakolosai 3:11 kwanza. Wakolosai 3, maana mwingine pia atakuja kuniuliza Yesu ni mkate, Yesu ni divai, Yesu ni simba.
Mkate wa uzima, Kabisa.
3:11 Wakolosai, twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Hapana Myunani Myahudi, kutahiriwa wala kutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo, Kristo ni yote katika yote.
wala twende, twende, bali Yesu na Yesu ni yote katika Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu Yesu ni Mungu kwa maandiko, si ndio?
yote. kabisa. kabisa Kabisa.
Twende Mathayo, samahani, Yohana 10:36. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndugu yangu uelewe, Yesu ni yote Yote.
katika yote.
Kipengele ya kwanza. Kipengele cha pili tunathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Soma.
Inasema 10:36.
Twende.
Je, yeye ambaye
Alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, nanyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
ya kwamba kwa nini? Ya kwamba kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu, na pia Yesu akasema yeye ni Mungu.
Wa Mungu. Ni Mungu.
Wapi? 21:7 Ufunuo. Hiyo swali rahisi hiyo, kifo cha mende. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu kwa kinywa chake mwenyewe. Twende.
21:7 inasema hivi, yeye ashindaye.
Ndiyo.